Asifiwe. Na unabaki kuwa mtu wa kawaida, unabaki kuwa mtu yule yule. Bwana Yesu asifiwe. Unasema hakika huyu amenitendea, kwa sababu Ibilisi alikaa ndani ya kinywa chake, Ibilisi alikaa ndani ya moyo wake, lakini Yesu, wewe umeniita mimi ni mtumishi wako, kwenye moyo wangu ndiko unakokaa, mwili wangu huu ni madhabahu yako, ninamsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitamka katika moyo wako, ukitamka katika kinywa chako, si kwamba hujaumizwa, ni umeumizwa kweli. Amekuumiza, amekutamkia maneno mabaya, amekufanyia kitu kibaya, lakini kwa sababu sisi ni wafuasi wa Yesu, sisi ni wanafunzi wa Yesu, tumembeba Yesu, sisi ni wasafiri. Biblia leo inatuambia tujifunze kusamehe katikati ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chuki na hasira vinaweza kumpa shetani nafasi kuharibu maisha yetu. Tusikubali shetani aharibu maisha yetu kupitia hasira. Mfano ambapo shetani anaweza kuharibu maisha yako. Sijui nitoe mfano gani. Inawezekana pale nyumbani wewe ni mama, wewe ni baba. Inawezekana baba akawa amekukosea, mama akawa amekukosea, lakini lile kosa aliendana na kitu hatua unataka kuifanya. Baba yumkini amekutukana tu au amekusema vibaya. Unaamua mama mwenye watoto wako wanne ndani ya nyumba, unafungasha vitu unaondoka. Alafu unasema nyinyi watoto mimi naondoka na waacha na baba yenu.